Leo napenda kuongea na wakina mama jamani, kipindi kama hichi joto limekuwa jingi, vioma haviishi, vikohozi haviishi, watoto wapekeni kwa madaktari. Kazi ya kuwapeleka kwenda kukata vimeo watoto kila siku, mtoto ana kimeo huyu, watoto wakaanza kukata vimeo, vidimu vinavyokoroga hapa kwenye koo. Kwanza wewe mzazi, kwanza unampeleka mtoto kukata kimeo, hebu kajaribu kwanza wewe uone uchungu wake. Vitoto vinalia mpaka vinaangalia Mungu, utasema vinatamani hata kusema jamani, hebu kwanza ajaribu hata dawa za minyoo. Mtoto hapa panapelesa hapa minyoo hiyo minyoo. Baada ya kusema minyoo akata sio minyoo hii, hii atakuwa nani? Kitakuwa kile kidude cha hapa kile. Mwisho wa siku mtoto mnaenda kumkata vimeo, mtoto mna kazi ya kumkatili, ana kazi ya kulia. Hivyo unategemea mkata kimeo toka asubuhi ajala ugali wake na samaki ya kusikilizia kwamba mtoto hana kimeo, amerogwa. Anachimbilia mbali kile kimeo, kazi una wewe usiku wa mlali. Kwa hiyo akina mama, acheni mambo ya kushawishiana mitaani, kuongopeana watoto wana minyoo, mbele mkachukue dawa muwape, mnaongopa vimeo, mnakaza kwa magari kila siku, mtatia utumbo wawe mweusi. Nendeni kwa madaktari, maradhi yashakuwa mengi, joto lishakuwa jingi, vitoto vikikohoa tatea hata viasali muwape. Kazi ya kwenda kuwachimba kwenye makoo ka vidimu vya uchungu ngaa. Jamani, wewe mtu kidonda kutia ndimu unajisikiaje uchungu wake? Kwa hiyo jamaa, daktari atakushauri kama wewe ana kimeo au ana kimeo, lakini sio mnaenda kuwakata watoto ovyo. Wewe saa nyingine watoto 10 mpo kwenye foleni na vimeo kweli jamani? Damu minyoo mtoto toka azaliwe anaionea kwa majirani au kwenye matangazo inahusu. Kwa hiyo jamani, tuwapeni watoto dawa za minyoo. Mambo ya kudanganya watoto vifua vimewakaa na kifua cha mshipa hiyo, anachukua glasi kwenye koo, mtoto anavutwa nyama analia. Kwa hiyo vichembe, kipindi cha joto vilazi lazima vya Uswahilini. Ana chembe huyo, ana kimeo huyo, ana nini, mambo kibao, mnawatesa watoto.